Happy birthday to you Richard. Kwa kweli nilitamani sana kuweza kuhudhuria katika siku yako hiyo muhimu, lakini kwa bahati mbaya jana nilikuwa na kazi sana ofisini nikashindwa kuwahi. Lakini dada yako ameniambia kwamba amefurahi na wewe pia umefurahia. Kwa hiyo kama umefurahia Richard, hata sisi pia tumefurahia. Nataka nikuambie kwamba uendelee kujilinda, kujitunza, soma kwa bidii. Sasa hivi mafanikio yako yanaelekea kabisa kuwa mazuri. Na nikuambie kitu kimoja Richard, Tanya uliyempata usimwache, kwa sababu wewe ni mtu mzima na unahitajika mwanamke kama Tanya ili kuweza kukamilisha safari zako za kimaisha. Sisemi kwamba na mng'ang'aniza Tanya kwako, lakini hata we mwenyewe unaona kwa muda mfupi sana Tanya alipokuja amebadilisha vitu vingi katika maisha yako. Najua watu wengi hawatafurahia na hili, lakini mimi niko pamoja. Shemeji, nashukuru sana, zaidi ya sana. Najua namna gani ulivyo na kazi nyingi. Shemeji, kwa Tanya ni kushukuru wewe, kwa sababu kama sio wewe uliyenitambulisha kwa Tanya, leo hii labda ningekuwa simjui Tanya ama Tanya angekuwa na mtu mwingine. Lakini kiukweli hata mimi nikubaliane na hicho unachokisema, Tanya amebadilisha maisha yangu kwa muda mfupi na nimefarijika sana. Nimempeleka nyumbani, baba, dada, bibi yangu wamemkubali kama ulivyomkubali wewe. Yule kinyamkera mwingine anitii wasiwasi, kwa sababu yule ni mke wa baba yangu. Hata akitaka sitake afanye nini, yule anisumbui hata akili. Shemeji, nataka utambue kwamba Tanya yuko katika maisha yangu na nitajitahidi kuweza kumfanya aweze kujisikia kama mwanamke ambaye ni wa muhimu sana katika maisha yangu. Richard, huyo mama yako wa kambo hupaswi kumuita hivyo. Najua kwamba Lucy ana matatizo mengi sana katika akili yake, lakini bado ni mama yako wa kambo, na mimi nadhani mngetengeneza uhusiano mzuri wewe na baba yako. Yule mama yako wa kambo angeogopa hata kukusogelea, asingeweza kukwambia kitu chochote kile, kwa sababu hayuko katika nafasi ya kuweza kukwambia kitu chochote kile, na hana adabu nzuri ya kuweza kusema jambo lolote lile. Anakosa adabu, na wakati mwingine mambo anayokuwa anayafanya ni mambo ya kitoto, mambo ambayo yanapelekea yeye kuonekana bado ni mjinga tu. Kwa hiyo mimi nadhani ungempuuzia kwa vitu vingine ambavyo anavyovizungumza. Zungumza naye tu vizuri, muache kwamba aendelee na maisha yake, usimpe nafasi ya kujua kwamba wewe umemsahau Lucy. Shemeji, huyu mwanamke hata kama usipomwingiza katika mambo yako atang'ang'ania tu aweze kuingia kwa lazima. Hata hajakaribishwa, lakini atang'ang'ania aweze kujikaribisha. Shemeji, huyu mwanamke sio hata mtu wa kuweza kusema kwamba sijui kimepanda hapana, ni ukweli usiopingika. Yule mwanamke anipendi na mimi wala hata sio kipaumbele chake kabisa. Amwelewa. Hata mimi ningekuwa na mtu ambaye ananitishia kwa mume wangu kiasi hiki ambacho ninachomtishia, nadhani ningekuwa kama yeye, lakini amechelewa. Mimi ni mtu mzima, hawezi kufanya vile anavyotaka, na yeye anadhani kwamba baba ndo mwenye mali zote pale nyumbani, asijue kwamba zile mali ni za familia yote, na kila mmoja wa familia ana sauti na zile mali. Hata baba ana sauti ambayo wengine wanayo. Nakuelewa Richard, lakini ni kumwepuka tu.
Yaani unajiona kama mfalme, si ndio? Unajiona kwamba Richard alivyokutambulisha basi amemaliza kila kitu. Ngoja nikwambie, Richard ni mtu anapenda wanawake, tena sio mwanamke mmoja, wanawake tofauti tofauti. Unafikiri atakaa na wewe? Eti naona namna ulivyokuwa unatabasamu kwa kudhani kwamba umempata Richard. Ngoja nikwambie, huyo Richard sisi tulimjua hata kabla wewe hujaja. Anakufanyia tu mchezo apatapotea, na ameshajua namna gani ya kuweza kukutumia. Mwangalie msichana, bila hata kuwa aibu, na aibu unatumika tu ovyo, yaani bila hata kuwa na msingi. Unajiona mwenyewe umempata. Hata sisi tulikuwa hivyo katika kipindi cha kwanza, lakini tuko wapi leo hii eh? Nakwambia tena, utasubiri katika maisha yako yote.
Na utamsubiri huyo mwanaume kama sijui unasubiri kitu gani. Hivi wewe Kidampa, kinachokuuma ni kitu gani? Nimekuwa na Richard, ni mimi. Ni kweli niko na furaha sana Richard kuweza kunitambulisha. Najua ndani ya mifupa yako namna ambavyo ulivyo na hasira mimi kuweza kutambulishwa na Richard. Ngoja nikwambie, nimekaribishwa pia katika chakula cha usiku na bibi yake, baba yake pamoja na dada yake. Unaelewa hilo? Wewe uko wapi? Mbona sikuoni? Ukiwa unakaribishwa umejiangaisha mwenyewe kwenda kuweka marembo, kupamba na kuelewa hasira yako inapotokea. Lakini huyo Richard wala hata hajatoa shukrani zake kuweza kukushukuru. Ameishukuru familia yake. Ah, ulikaa katika kundi la marafiki, si ndio? Oh, rafiki yake Richard. Why usimwambie kwamba unampenda? Kwa nini unakuwa unanifuata kila wakati na kuanza kunitolea maneno ambayo ni ya hovyo? Unajikuta kama nani wewe? Unajikuta kama nani nakuuliza? Nani amekwambia uanze kuniuliza kwamba nilikuwa nataka shukrani za Richard? Nilifanya kama mtu mwingine yeyote ambaye angeweza kumfanyia Richard kwa sababu tunampenda. Na wewe ulifanya nini? Ulikuja tu kukaa na kula na kunywa. Mwanga mkubwa wewe. Huna hata haya. Unanipiga mimi? Unanipiga mimi? Huna hata aibu. Huna hata haya. Leo iwe mara ya kwanza na ya mwisho, mpumbavu mkubwa wewe. Nakwambia tena, nitakuondoa katika hichi chuo kama nilivyoondoa ile takataka nyingine. Nakwambia hutokaa hutokuweka tena mkono wako katika yani kwani utanifanya nini? Utanifanya nini? Huna chochote cha kunifanya. Umenianza mwenyewe. Nilikuja chuo kwa utaratibu kabisa niweze kusoma, lakini unaniita mwanga, mchawi. Unajua jinsi unavyoniita hivyo, namna gani damu yangu inavyochemka. Nitakupiga tena kwa sababu hauna nidhamu na huna chochote cha kuweza kufanya. Kama unafikiri unaweza ukanifanyia ubaya wote, hauna. Ngoja nikwambie kwa sababu gani Richard ananipenda. Na Richard wana pesa, si ndio? Kama mlivyokuwa nyinyi, kwa sababu zinalinganishwa pesa kwa pesa. Kama Richard ananipenda, maana yake atanitafuta popote nilipo. Na unafikiri ni wapi ambapo hatonitafuta? Mtu wa kwanza atakayehisiwa ni nani kama sio wewe? Mwangalie kwanza, mwenda wazimu, kichwa buyu wewe. Wenzako waliumbwa na vichwa vizuri na kufikiria vizuri. Wewe huyo Richard, nitajua mwenyewe ni nini cha kukufanya. Na Richard ni mtoto mdogo sana kwangu, nimeweza kumpelekesha miaka yote hiyo. Sitoshindwa sasa hivi umekuja na vidawadawa vyako. Nakwambia tena, ngoja uone.
Nimeshayakanyaga, nimeyakanyaga, nimeyakanyaga jamani. Huyu mtoto tena ameenda wapi? La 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 la. Cha. Anataka kunisababishia matatizo. Huku msituni nitampata wapi sasa? Hii pesa nilikuwa nimeshaipangia matumizi mengi sana. Angalia sasa. Benjamin nimeshalala mdomo wazi. Haka kademu sikujua kama nikajanja hivi. Nani atakuwa amekasaidia na huku msituni katakuwa kameenda wapi? Ah, Benjamin. Nimekosa pesa rahisi. Ah, sema na huyu demu naye alikuwa anachelewesha, ongea hata kitu gani cha msingi cha kuweza kufanya na huyu mtoto. Ah, sasa si hata ningelala naye tu. Labda ningekuwa nimejipoza machungu. Ah, mambo gani haya? Nini hiki kinachoendelea? Ah, ngoja nikamtafute. Huku vichakani nitampata wapi? Labda awezekana hajaenda mbali. Ah, Benjamini, nimekuwa mjinga sana, zoba, kujilaza tu kidogo.
Afande tafadhali, bado rafiki yangu hajarudi nyumbani na tunashindwa kujua yuko wapi. Tumejaribu kupiga simu zake kila tunavyoweza, lakini ni wiki ya pili sasa hii. Afande, naomba utusaidie, au basi kama ulishamtafuta tupewe ripoti ambayo ameenda wapi tujue, kwa sababu huyo mwenzake ambaye ninayezungumzia anaenda chuo kila siku. Rafiki yangu amekosa masomo kwa wiki mbili. Nimeenda chuoni, nimezungumza na chuoni, wameniambia nirudi tena hapa. Tafadhali afande, nakuomba umsaidie rafiki yangu yule, ana mtu yoyote ambaye anaweza kumtetea zaidi ya mimi na watu wa kanisani, na sijaweza kuambia watu wa kanisani kwa sababu sijajua yuko wapi. Tafadhali afande, najua nyinyi mnalinda watu, raia na mali zake.
Naomba unisaidie kumtafuta rafiki yangu. Nadhani yuko katika matatizo makubwa, na ndio maana nimeweza kurejea hapa tena. Tafadhali. Binti, tuna kesi za maana kuliko iko kikesi ambacho umekileta. Kiukweli tumefuatilia na hakuna kitu chochote ambacho tumekipata mpaka sasa hivi, na bado askari wangu wanaendelea kufuatilia. Kwa hiyo pindi tutakapopata majibu ambayo ni kamili tutawaletea. Lakini kwa sasa nina kazi nyingi sana za kuweza kufanya. Hatuwezi kukaa hapa tunamwongelea mtu mmoja, rafiki yako, rafiki yako. Na yeye kwa nini alijiingiza katika matatizo hayo ambayo unayoyasema? Kwa sababu hata yule msichana tumemhoji, hakuna kitu chochote ambacho kinachoonyesha kwamba yeye anahusika. Na una vithibitisho gani vya kuonyesha kwamba yule msichana ni mhusika? Unapokuja hapa unatakiwa uje na vitu kamili, vielelezo vinavyoeleza kwamba hiki na hiki, ili tuweze kupata kufuatilia vizuri. Huyo rafiki yako labda na mambo yake mengine ambayo msioyajua nyie. Unakuja hapa unakuja kupiga kelele, unasumbua, una nini? Rafiki yangu, rafiki yangu, rafiki yako. Kama rafiki yako kweli, ina maana ungekuwa unamjua zaidi. Usitusumbue sisi.
Afande, umewahi kuwa na mdogo? Umewahi kuwa hata na mtu ambaye unampenda na akapotea bila kuaga chochote ama kusema chochote ambayo sio kawaida yake? Afande, mpaka mimi nakuja hapa, ina maana kiukweli nimeshamtafuta sehemu zote ambazo najua Siara huwa anakuwa. Afande, tafadhali, najua una majukumu mengi, lakini hebu chukulia kama ni mdogo wako amepotea, tena mdogo wako wa damu kabisa. Afande, sidhani kama ungeweza kusema haya unayoniambia. Tafadhali afande, ama kama ni mwanao. Najua Siara ni mtu mzima, lakini hawezi kupotea tu hivyo. Sisi hatuna pesa afande, lakini angalau basi uhai tuliokuwa nao muweze kutusaidia kuutetea. Tafadhali nakuomba afande, naomba umsaidie rafiki yangu.
Naomba uende nyumbani. Chochote kitakachotokea tutakupatia taarifa. Chochote kitakachotokea tutakupatia taarifa ukiwa nyumbani. Na kwa sasa hivi kwa kweli nitaendelea kulifuatilia. Lakini na wewe ukipata chochote kile usiache kusema. Na unajua kabisa kesi kama hizi huwa zinachukua muda mrefu sana. Sio kitu ambacho kinaweza kikafanyiwa kazi yani sasa hivi kwa sasa hivi. Lazima tujue tunaanza kumtafutia wapi. Tunaanza kwa nani? Kwa hiyo kama rafiki mwema, kwa sababu ulishaanza, endelea na uchunguzi wako. Ukibaini kitu chochote ambacho sio cha kawaida, basi utarejea na kutuambia. Nadhani umenielewa. Sina kitu kingine cha kukuambia zaidi ya hicho. Sawa? Nimekusikia na kukuelewa pia. Shogangu, umesikia kwenye birthday huko? Richard kamtambulisha yule Tanya kama mwanamke wake. Wala hata sio Lara. Nilijua angemtambulisha Lara kwa sababu ni tajiri mwenzie. Sikujua kama Tanya ndo angechukua usukani. Hebu angalia, mlikuwa mnamgombania mwanaume ambaye tayari ana mtu wake kichwani. Unakumbuka nilivyokuambia kule hospitali rafiki yangu? Hawa wanaume sio wa kuwapigia mahesabu. Lara amejitoa, nasikia ametoa pesa yote ile, lakini ameachwa mdomo wazi. Ye mwenyewe nasikia alichanganyikiwa mambo yalipokuwa tafrani. Yangekukuta ndo wewe sasa rafiki yangu kwenye hiyo nafasi, kwa sababu na wewe ulikuwa unajipeleka peleka tu, uangalie hata kama kuna nafasi, uangalie kama kuna nini wala nini, unaenda tu ili mradi umeenda. Makubwa haya jamani, watu wameaibika.
Kiukweli Doli, mimi nimefurahi kwa Richard kuwa na Tanya. Kweli nilikuwa namtaka Richard na nilikuwa naona siwezi kuishi bila yeye, lakini kumbe ni mawazo tu niliyojijengea katika akili yangu. Yule mwanaume nilimpenda, lakini kwa yeye kuwa na Tanya nimefurahi, kwa sababu nilitaka amfunge mdomo yule msichana. Lara amekuwa na mdomo sana hapa chuoni, na yeye anajiona kama anaweza kufanya kitu chochote anachokiweza ama anachokitaka. Angalia sasa aibu zilizompata. Unajua hata mimi nilishaingia katika ugomvi na huyu mbuzi. Yaani alikuja siku hiyo, yani kalivalia njuga kabisa, sijui nini, kaa mbali na Richard sijui nini. Sasa hivi yuko wapi? Yaani tena nimefurahi. Na natamani kabisa Tanya aoane na Richard ili nimuone namna ambavyo atakavyoanguka. Najua atajaribu kuwatenganisha, Lakini nadhani yule Tanya sio mjinga, ameshajipanga tayari. Kwa hiyo hayo yote yanawezekana.
Hatimaye umekubali kushindwa. Manake na wewe ulikuwa moto, yani ulikuwa moto mpaka unanitisha. Sikiliza nikwambie Ria, kama mtu si wa kwako ni si wa kwako tu, hata ufanyeje. Unajua Mwenyezi Mungu kuna kila mtu ambaye amemwandikia mtu wake. Hata wewe pia Ria una mtu wako. Lakini huyu Lara, yani sijui ana kitu gani, yuko katika mdomo wa kila mtu. Yani anajiona kama yeye ni kama mtu wa maana sana, ama anajiona kama yeye anaweza akafanya yani kitu cha msingi sana. Kumbe ni mpumbavu tu, hana hata akili. Yani kuna wakati mwingine mimi namfikiria vitu vyake anavyovifanya kama vya mtoto mdogo vile. Analeta makundi ya ajabu ajabu, anagawa chuo, mara watoto wa kitajiri, mara watoto wa kimaskini. Lakini hebu angalia Mungu anavyomchapa fimbo. Mdomo wazi nakwambia, na bado atakuwa tu na adabu yule.
Haya, naye ni zamu yake kusemwa huku chuoni, kuongelewa chuoni. Unajua wanafunzi wale wakizipata hizi, nakwambia atakaa yani kama anaoga nje. Hakijui hichi chuo kilichojawa na wanafiki wengi. Nakwambia atakaa kama yani amekimbizwa motoni. Akome na ashindwe kabisa. Mwanaume hakutaki unamng'ang'ania, hakutaki unamng'ang'ania. Haya sasa ndo majuto yenyewe. Na atabeba msalaba wake mwenyewe. Hakuna mtu ambaye ataweza kumsaidia. Kama alivyoamua ndivyo atakavyomaliza. Kiukweli mimi ngoja niwaachie, nikae kwa mbali niweze kuangalia. Sasa hivi mimi nina amani moyoni. Yaani tokea niweze kuweza kutoka katika yale mapenzi na Richard, kiukweli najionea kila kitu kawaida tu. Kawaida sana yani.